Zanzibar! Zanzibar! Nimlete? Ati mwenyekiti? Mwenyekiti? Wanataka nimlete, nimlete? Sasa kama kweli mnamtaka, kama kweli mnataka kumsikia Mheshimiwa Mansour, na wasamehe wa mstari wa mbele, lakini waliobakia wote ni waone wamesimama wanampigia makofi kumkaribisha Mheshimiwa Mansoor Yusuf Himidi. Mheshimiwa Mansour, karibu. Asanteni sana. Sasa naomba tutulie, kwa sababu kama alivyozungumza Mheshimiwa Bimani, tunataka kusikiliza maneno kutoka katika moyo wa Mheshimiwa Mansour. Mheshimiwa Mansour, karibu zungumza na Zanzibar.
Mapinduzi! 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 Mwenyezi Mungu amlaze pema marehemu Mzee Abeid Amani Karume, yeye na wenziwe, awasamehe kwa makosa yao, na sisi atupe kauli thabiti, tufate nyoyo na misingi yao iliyolenga katika mustakbal wa Zanzibar na kizazi chake. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa ujuzi na mwenye kuelewa nini kipo ndani ya kila nafsi ya kiumbe alichokiumba, kilokuwa hai leo na kiumbe kinachokuja. Atujalie hikma Busara na atuepushe na fitna. Ajalie mkusanyiko wetu huu uwe wa manufaa na tija kwa Wazanzibari wenzetu na kizazi chetu. Atujalie pia tumalize kwa salama na kuelekea makwetu kwa salama. Mengi yameshasemwa, mengi yashasemwa. Mimi leo sina mengi ya kusema, lakini ninayo ya kusema, na nitasema kwa udhati ya moyo wangu. Siogopi mapinduzi, ndo maana siogopi mapinduzi, ndo maana siogopi. Kwa maana ya mapinduzi nayaelewa, yaliyokuwa sahihi, maana sahihi ya mapinduzi nayaelewa, ni freedom, uhuru, and I am a free man. Mimi na nyinyi sote ni watu tulio huru, free. Ninakuombeni pia munistahamilie. Pengine mliotarajia kuyasikia kutoka kwangu hamtoyasikia. Inaweza kuwa hivyo kwamba yale mliotarajia kuyasikia kutoka kwangu msiyasikie, lakini nakuombeni muliheshimu hilo na munistahamilie, na nikikosea munisamehe. Kwa maana tangu natoka nyumbani kwangu ninamuomba Mwenyezi Mungu anijalie kauli thabiti, na anijalie niwe na kauli ya ukweli, na anijalie nisiwe na kauli za fitna wala uchochezi wala ubaya. Kwa hivyo nakuombeni munistahimilieni, na pia ikiwa yale mliotarajia hayakuwa, basi muendelee kuwa wavumilivu. Ninaanza kwa kuwashukuru sana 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 wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki kwa heshima kubwa na imani kubwa walionipa kwa mwakilishi wao tangu mwaka 2005. Ninawashukuru sana sana sana. Heshima haikuwa ndogo, ni heshima kubwa. Imani haikuwa ndogo, ni imani kubwa. Ninawashukuru sana wao na kuwatakia wao maisha yenye salama, yenye mafanikio pamoja na familia zao. Na nawaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanya maisha yao kuwa mepesi na kuwajalia kila la kheri. Ninawaomba, hakuna binadamu aliyekamilika. Ninawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa wanisamehe pale nilipowakosea. Ninawaomba sana wanisamehe pale nilipowakosea. Mimi hawajanikosa, ila ninawashukuru kwa mema walonifanyia. Ninawashukuru pia wote nilioshirikiana nao katika maisha yangu ya kisiasa, ndani ya serikali, katika wizara zote nilizozitumikia, ndani ya baraza la wawakilishi. Nawashukuru wawakilishi wenzangu wote. Namshukuru Mheshimiwa Spika na watumishi wa baraza kwa namna tulivyoishi kwa wema. Mwenyezi Mungu awajalie na wao wote kila la kheri. Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana Na waandishi wa habari kutoka kila pembe ya dunia, Marekani, Ulaya, Uchina, yani nchi nyingine ambazo ndo kwanza nimezisikia kipindi hichi, mpaka simu inakataa, mwisho inaganda, inabidi nitafute mafundi waje waiweke sawa. Nataka niajibu baadhi ya yale ambayo mimi nimeyakumbuka ili yaishe hapa. Sioni sababu ya kuendeleza jambo. Mwenziwe sitaki. Nimeulizwa, je, nitakwenda mahakamani? Sendi. Sababu ya msingi, nilichaguliwa kwa mapenzi makubwa na heshima kubwa na wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki. Sitaki kuwa mwakilishi wa mahakama. Sitaki. Pili, sina pesa ya kuchezea. Na mshahara ndo ushakatika huo. Kwa tayabani karko. Pili, ya nini malumbano? Kuna haja. Kuna haja. Hakuna haja. Waungwana hawalumbani. Hata kidogo. Nimeulizwa na waandishi wa habari, uchaguzi mdogo nitagombea? Sigombei. Ya nini kuendeleza machungu ya wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki? Ya nini tuendeleze malumbano na siasa za matusi? Hapana. 2015 nikiwa hai, nikiwa mzima na bado nikiwa na dhamira na moyo wa kuwatumikia watu, naweza nikafikiria vinginevyo. Naulizwa, umechukizwa na kufukuzwa? Una ugomvi na CCM? Sina. Sina. Na nitakwambia ni kwa nini. Binadamu daima mwenye ukweli wa nafsi yake, muungwana, hatizami moja. Hili si dogo, kubwa. Kwangu mimi kubwa tena sana. Na ndio maana tulipokuwa tunaimba sisi sote, nililia kwa sababu si dogo hili. Mimi naitwa Mansoor Yusuf Himid. Nilitaka mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi, sikulazimishwa na mtu. Na kinyume inavyosemwa, nilikwenda mwenyewe kuitafuta hiyo kadi yangu ya Mwanza mwaka 1987. Lakini madamu Mwenyezi Mungu amewapa binadamu midomo, basi wana haki ya kusema, acha waseme. Ukweli wa nafsi na ukweli wa hali halisi naujua mimi. Kwa hivyo mimi sina ugomvi na Chama cha Mapinduzi. Nimejenga historia ya udugu na kifamilia ndani ya Chama cha Mapinduzi na wenzangu mle ambayo tumeishi kwa hisani kubwa na mapenzi makubwa na mikono ya pole mingi sana ilionifika mimi na watu kunitafuta imetokana na humo ndani ya CCM. Kwa hivyo yale kwangu mimi hayatofutika. Nitaendelea kuwaenzi wenzangu na nitaendelea kuwaheshimu. Maamuzi ya kisiasa ndo maamuzi ya kisiasa, kama tulivyosema, sitaki basi. Wenzangu wamenipima, wameniona sifai kuwa miongoni mwao. Ni haki yao, ni haki yao, kwa sababu ni chao, ni chao.
Mie simo tena. I'm a free agent. Wapo washaanza kunitafuta. Mimi bwana, tutakufanya mwenyekiti wa chama chetu wewe. Lakini kama ulivyosema, mimi mtu huru. Wala wasidhani kwamba nikiamua kufanya maamuzi yoyote yale yaliyokuwa ndani ya misingi ya katiba na sheria za nchi nitahofia. No, nitafanya. Kama kutukana tena hapo, haya. Kila mmoja atajijua mwenyewe. Nkaulizwa utakata rufaa? Mimi sikati rufaa. Kati rufaa ya nini? Tunarudi pale pale. Sitaki mwenzio. Wenzio washakupima. Hawakutaki tena. Na mkatia rufaa nani? Hapakaliki. Hapakaliki tena hati kule. Mie si mwenzi wao. Kwa hivyo pana. Nilimsikia mmoja wao akisema sisi na yule yashatuishia na mimi yashaniishia. Nazo hisia zangu kama binadamu zinaungana na historia yangu na historia ya wazee wangu. Lakini sasa si pahali pake wala si wakati wake. Pengine miezi ya mbele, miaka ya mbele, tukiwa tumetulizana, kama nitakuwa nalo la kusema nitalisema. Sitohofia kusema. Lakini kwa sasa niseme tu kwamba ninawashukuru sana wenzangu. Mimi nitaendelea kuenzi historia ya udugu na matumaini niliyojenga kule. Ninawashukuru wenzangu wengi sana. Tena mtashangaa, mikoa mingi sana ya bara, viongozi wengi wamenipigia simu. Wengine wakiwa wameshangaa, wengine wakiwa na huzuni kubwa, lakini wote lengo lilikuwa kunipa pole na kunitaka nitulizane na kumshukuru Mungu. Na alhamdulillah nishamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ninaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ndiye ya kutegemewa na ndiye ya kushukuriwa. Riski itatoka kwengine kama ipo. Kama ipo sawa, haipo ndio mipango ya Mungu. Nikaulizwa na waandishi wengi, je, uko salama? Kwa maana hakuna alinitisha. Alhamdulillah, lazima niseme ukweli. Mbali ya kupata faraja na kuungwa mkono kwa wingi, hakuna aliyenitukana, hakuna aliyenibughudhi. Niko salama kama raia wanavyopaswa kuwa salama. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kusema vinginevyo utakuwa ninasema uongo, na mimi sitaki kusema uongo. Nikaulizwa sababu za kufukuzwa, sizijui, nitawauliza wenyewe walionifukuza. Lakini nilisikia kwa mbali kama kwenye kikao walisema huyu ndio alisema muungano huu juu ya masuala ya mafuta na gesi asilia, wizi wa mchana. Kwa inaonesha limewakaa na mengineyo. Lakini hebu jamani tujiulize, wakati nikiwa waziri wa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati na Ardhi, lilikuja hili swala la mafuta na gesi asilia, na lilianza hata kabla zile hatua mloziona kwenye Baraza la Wawakilishi. Walikuja washauri waelekezi na wataalamu mbalimbali kuzishauri hizi serikali mbili juu ya nini tufanye. Nakupeni kwa ufupi, tunafika pahali tunasema jamani, nyinyi wenzetu kwa maana Tanganyika, kila mwezi mnavuna gesi ya thamani ya mabilioni. Mnasema hili jambo la muungano, kwa hivyo hamtaki sisi tulifanye kivyetu. Lakini mbona Ikiwa la muungano, neema mnaoipata nyinyi mbona haiji kwetu? Mnanifahamu? Lakini neema mnaoipata nyinyi mbona haiji kwetu? Basi hata shilingi 50. Na hili tukilizungumzia mnasema la muungano tutalifanya tunavyoona sisi sawa, na sisi ndo tutaamua nyie mtapata nini. Sema ikiwa sasa hivi hatupati, huko tutapata nini? Tukafika pahali tukasema basi jamani, sikilizeni, kwa kudumisha udugu wetu, muungano wetu na kadhalika, basi kitachopatikana Zanzibar nyie chukueni 60%, sisi haya 40 tuachieni. Hilo pia wakakataa. Naona mambo haya. Sasa hebu jamani, tumekosea wapi? Kusema ukweli, chetu tumesema chukua wewe 60%, tuachie tena baada ya gharama 40. Si ndo tumeolewa? Sijui. Sijui. Hilo wakakataa. Na kupeni siri, nilimwendea wakati huo Rais Amani Abedi Karume, nikamwambia kazi hii siwezi, kazi hii siwezi. Mimi sitaki kuwa waziri ambaye anakwenda kugawa rasilimali, hata kama ipo ile dhana tu. Nikamwambia hakuna muungano kama huo duniani popote pale, haupo. Kwa hivyo ushauri wangu hili tulikatae. Tena wakati huo tunakwenda Baraza la Wawakilishi na mapendekezo ya Baraza la Mapinduzi. Kama mimi kama waziri siwezi kuleta Baraza la Mapinduzi mapendekezo ya rasilimali ya Zanzibar kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule bwana akafikiri, akanambia nenda zako nitakutafuta. Baada ya siku tatu akaniita akanambia haya, peleka, peleka ukweli, peleka ukweli. Kwa sababu vyovyote utavyotaka kuhalalisha, hakuna njia ya kuhalalisha. Ndio tukaenda Baraza la Mapinduzi na hatimaye Baraza la Wawakilishi. Tena huko nako tulisema tena yale yote mafuta na gesi asilia yatapatikana kwenye masuala ya bahari kuu huko, haya tutajua kufanya kwa pamoja, lakini kwenye ardhi ya Zanzibar, kwenye maji yanayozunguka Zanzibar, Zanzibar itafanya. Sasa tizameni, hatimaye sio wamekubali, wamekubali. Na hivi majuzi rais wetu Dr. Shein yuko nje huko, waziri wake Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati na Ardhi ameshaingia memorandum na BP Shell, samani Shell, kwamba hatimaye wamekubali, lakini ilihitaji watu kusema ukweli. Na jamani, ukweli utaendelea kubaki kuwa ukweli.
Muhimu, tunaomba utupe utulivu. Ndugu yangu uliochukua picha hapa, tunaomba utupe utulivu. Haya basi, basi tumwache. Endelea Mheshimiwa Mansour. Basi tusikilizane.
Kwa hivyo ukweli daima utaendelea kubaki kuwa ukweli. Jengine linasemwa sana humu, na ndio ukweli. Walio viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliozungumza kutokufaa kwa serikali mbili kuanzia ngazi za wabunge na wengineo ni wengi sana, wengi sana, mpaka naibu wa spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai amezungumza hadharani.
Kwamba mnawaonea Wazanzibari, wasikilizeni, wapeni haki yao. Serikali mbili kero hazitokwisha. Lakini kama kawaida nimethubutu mie kusema fuku zilio mbali. Lakini kama tulivyosema, yashapita. Yashapita. Jamani, maridhiano. Mzee Moyo amezungumza hapa. Na nasikia jana limetoka tamko la Chama cha Mapinduzi kwamba hawaitambui kamati ya maridhiano. Kama alivyosema kakaangu hapa Shehedi, sisi hatutaki kutambuliwa na mtu, nyie mnatosha. Wala hatujawaambia sisi watutambue. Na nakupeni siri nyingine. Wakati tuna alivyosema Mzee Moyo, mchango wetu sisi ni mdogo sana. Masuala ya maridhiano yameanza tangu uchaguzi mkuu wa mwanzo. Watu wamepanda, wamehangaika kutafuta suluhu za kisiasa ndani ya nchi yetu. Tulitakiwa na Rais mstaafu Karume na Maalim Seif tuwasaidie kuweka hali sawa ili wamalize taratibu zinazofuata. Kuna siku tulikaa kwa ndugu Edi Riami, mimi, Edi na Mzee Moyo, tunazungumza matumaini yetu. Kwa maana msisahau Wazanzibari tulichagua matumaini mwaka 2010 juu ya vurugu, hasama, chuki na ubaguzi. Tuliamua kuchagua matumaini kwa maana hasama, chuki, ubaguzi na siasa chafu tulikuwa tushazichoka. Mzee Moyo siku hiyo alitutizama akasema, nyie vijana wangu mmejiandaa vizuri, mnajua nyinyi akiondoka huyu Rais Karume mtasakamwa sana, mmejiandaa. Kama mimi mtu mzima nishayaona mengi. Tukamwambia Mzee Moyo, tunaelewa hayo, lakini sisi ni waumini wa kweli wa kutaka maelewano ya kisiasa ndani ya nchi yetu. Tulijua taathira yake, lakini tulikubali, na mpaka hii leo tunaendelea kuamini kwamba nchi hii haiwezi kusonga mbele ikiwa jamii yake imegawanyika. Nchi hii haiwezi kusonga mbele ikiwa tumegubikwa na chuki na ubaguzi. Ni bahati mbaya sana, miaka 50 baada ya mapinduzi wanasimama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimerithi Afro Shirazi, na wanawabagua watu kwa rangi zao. Miaka 50 baada ya mapinduzi, thamani yetu sisi wengine ni weupe wetu. Kipimo chetu ni kuitwa mahizbu. Sasa mimi sijamchagua baba wala mama, ndivyo alivyonijalia Mwenyezi Mungu, lakini wote nawathamini sana, wala haitofika siku nikamkana mama yangu, na Mwenyezi Mungu asinionyeshe siku hiyo, wala haitofika siku nikakaa na jamaa zangu, kwa maana wale ni wangu. Ndivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu. Ninawaomba vijana wa nchi hii, kataeni siasa za ubaguzi, kataeni siasa za chuki, hazina tija. Dunia inasonga mbele. Wazanzibari, huyu Mpemba, huyu Munguja, huyu CUF, huyu CCM, huyu Hizibu, huyu Afro. Mpaka lini? Vyama vya siasa kama walivyosema Shehedi, vinapokuwa madarakani wana wajibu mkubwa: maendeleo ya watu, ustawi wa watu, usalama wa watu, wao ndio masuul. Leo wasemaji wa chama kile wanakuja na sura za kibaguzi. Miaka 50 Baada ya mapinduzi. Thamani yetu ni wapi tunapotoka na rangi yetu? Wazanzibari, basi tena tusikubali, kwa sababu sisi, naunga pale pale alipozungumza Shahidi, sisi ndio tunawapa vichwa hawa. Yule anayetukana hasa ndio wewe unaacha mambo yote yako ya maana unakwenda kumsikiliza. Anachochea jazba, anachochea chuki, anakwambia nenda kamdhuru mwenzio, na wewe pale ndio unasherehekea. Ukitoka pale unatoka na njaa yako na wazimu wako, yeye anakwenda kwake anakula kama mnavyosema vijana, kuku kwa mrija. Wewe umeondoka kama ulivyokwenda, hujui kazi kesho utaipata wapi, chuo kikuu utakwenda vipi, matumaini ya maisha utayapatia wapi. Na hii sizungumzii chama kimoja, na vizungumzia vyama vyote vya siasa ndani ya nchi, kwa sababu sisi tulijitolea kutafuta maridhiano ya jamii yetu. Hatutaki kuungamana na yoyote yule, na ndio maana tangu mwanzo kwa bahati mbaya hatukufahamika. Lakini jamani, hasa vijana, nchi hii mkiamua nyinyi iwe njema itakuwa njema. Mkiamua tuendelee sisi kuwaburuza, kuwatia shemere na kuwaburuza nyinyi kama tunavyotaka sisi, itakuwa. Lakini daima kujenga ni kazi ngumu, kubomoa ni kazi ya mara moja. Sasa vijana, na sensa inasema zaidi ya 85% ya watu wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako chini ya miaka 35. Na kama sijakosea 78% wako chini ya miaka 17 na kwenda chini. Maana yake nini? Maana yake kwamba nchi hii ni ya vijana. Sasa wazee wanapaswa kuongoza, lakini ikiwa waongozaji wenyewe jamani anakupeleka kwenye majanga, mauaji na chuki, huyo mtu mzima hafai. Vijana, narejea tena, hatma ya nchi hii iko mikononi mwenu. Mkitaka iwe njema itakuwa njema. Mnahitaji kuwa na busara, mnahitaji mwenye kuwa watu wa kufikiri kabla hamjatenda, na mnahitaji watu wa kujiamulia nyinyi wenyewe, sio kupelekeshwa. Hey. Na pia msikubali wanasiasa tena wa vyama vyote ambaye kwa wao kukupelekeni kwenye mauaji. La mwisho, muungano. Ukumbi huu ndo mara ya mwanzo mimi nilipopambana na wenzangu hapa, tulikuwa kati hapa na rasimu tena. Tazameni watu tunavyobadilika. Takriban wawakilishi wengi sana walikuwepo, watendaji wa serikali wengi sana walikuja hapa, mawaziri wa serikali wengi walikuja hapa, na tuliambizana hasa kwamba jamaa zetu bwana we washakoroga rasimu, hata rais wetu hajatajwa mle ndani, na wengine tukatafutwa hasa, tunajulikana tunaweza kusema. Lakini leo mambo yashabadilika, kila mmoja kazama kama dagaa linavyozama linavyoingiliwa na nguru. Na nilisema hapa mie kwenye ukumbi huu huu, nakukumbusheni, nilisema mimi kwamba ikiwa rasimu na mwenendo wa kutafuta katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hautozingatia usawa na haki ya Zanzibar, mimi sitakubali fil dunia wal akhirah.
Lakini kipindi kile kwa vile bado walikuwa wanahitaji yale, walikaa kimya. Sasa mimi nasema mbona wamechelewa? Mimi nilisema siku ya mwanzo, nafikiri hawakunifahamu. Jamani, tunachokizungumza kipindi chote hichi kwamba hapa si vita vya itikadi au vyama vya siasa. Narejea kauli yangu ile ile, nimesema Baraza la Wawakilishi, nimesema kwengine. Mimi sijalipata kulichukulia hili kwamba ni vita vya itikadi au vyama. Tunazungumza mahusiano baina ya Zanzibar na Tanganyika. Ingekuwa hamtaki hayo, ya Rabbi bwana, hili mmeliletea nini? Mlitegemea nini? Watu watalitizama tu. Basi nafikiri hawatujui Wazanzibari. Na tunazungumzia haki yetu ya kusikilizwa, haki yetu ya kujieleza, na haki yetu ya kuchagua kile ambacho tunakitaka, si zaidi. Sasa hasama hizi za nini jamani? Vitisho hivi vya nini? Kwa nini tunasakamana kwa mambo ya msingi? Wewe si unataka mbili, basi hiariko. Mimi wala sina ugomvi na wewe. Lakini kwa nini mimi nikitaka tofauti na zile mbili nakuwa adui? Kwa nini? Mimi sikuwa tayari kulikubali hilo. Na nakuombeni na nyinyi msikubali. Tuna haki ya kudai hii dhana ya kwamba Wazanzibari tunakisiwa kile ambacho wenzetu wanahisi ni stahili iondoke. Sisi si yatima, hii nchi wameikuta. Wazanzibari wapo na ndo sisi. Hatutaki kukisiwa na kupimiwa na mtu. Tutasema sisi lipi linatufaa. Tuna kila haki ya kuzungumzia uwepo wa muungano ulio sawa, muungano ulio wa haki baina ya pande mbili hizi, na muungano wa heshima. Labda nikuulizeni jamani, kosa liko wapi? Hasama hizi za nini? Lakini kwa bahati mbaya sana, na tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa hii tuliokuwa nayo. Ni ule msemo kikulacho ndio tatizo la Zanzibar tangu kuasisiwa kwa muungano huu. Wazanzibari kuumiza Wazanzibari wenzi wao. Na ukisubutu kuwa na mawazo mbadala, tatizo. Vijana wa nchi hii na wananchi wenzangu, tunazungumzia muungano wa Zanzibar na Tanganyika, si jengine. Si swali la hasama hili, si swali la muungano la malumbano, si swali la ubaguzi wala chuki. Kila mmoja wetu ana haki ya kuwa na muono wake, chaguo lake na maamuzi yake. Na ninawasihi sana tuwaheshimu wale wenye mawazo tofauti na sisi. Ndio msingi wa heshima na ushindi wetu. Simama na ukweli, simama na kile ambacho unakiamini, usivuke wala usivunje utu na heshima ya mtu. Muheshimu mtu na Mwenyezi Mungu atasimama na sisi. Tusitukane, tusichokozeke, tusikubali kupigana na wenzetu, hakuna haja. Na niliwahi kusema hapa hapa kwamba hili wimbi kubwa halizuiliki tena.
Huwezi kuondosha matumaini haya kwenye nafsi za Wazanzibari, zishatujaa. Mapinduzi! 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 Naam, limeshatujaa, lakini litujae kwa nuru ya kheri na furaha. Tutoke tukawasemeshe wenzetu, tuwashawishi wenzetu, tujitokeze, tuseme, tusimame kifua mbele na kufuraha na kwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele yetu. Hakuna haja, narejea tena jamani, hakuna haja, wacheni watukane tena. Kila sisi tukizidiwa na tukiwa na busara na umoja, watazidi kupagawa. Narejea tena waungwana, hili halihusiani na malumbano, halihusiani na vita vya itikadi ya vyama. Hiyo ni mbinu tu kutaka kutuendelea kutugawa. Nakosea, Wakiembe samaki wamo wengi sana, mimi nishawaona huko. Na wote hao mpaka leo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na wataendelea kuwa wenzangu, na mtaona nyie, wala msitaharuk. Tartib, tartib, halihusiani na vita vya vyama, halihusiani na Unguja na Upemba, halihusiani na Uislamu na Ukristo. Mzanzibari akiwa Mkristo akiwa Muislamu ni Mzanzibari tu. Mimi na wenzangu wengi sana majao, hata Mungu hawana, lakini Wazanzibari tuna kila haki ya kusimamia kile ambacho tunakiamini, wala tusirudi nyuma hata kidogo, hata kidogo, tusirudi nyuma, lakini tufanye hivyo kwa misingi ya kuelewa kwamba tuna haki na tuna wajibu kwa nchi yetu, wajibu wa kutii sheria za nchi, wajibu wa kusimamisha utu wetu, wajibu wa kuheshimu utu wa wenzetu, hata yule ambaye wewe hukubaliani naye. Na ndio maana mtanikuta mwenzenu niko baridi, sina joto, kwa sababu tangu mwanzo hivi ndivyo nilivyokuwa nikiamini. Sikuona kwamba haya yanahusiana na malumbano, wala sikiwa nikisema kwa kutaka kumsema mtu, hapana. Na siku nitoamua kumsema mtu nitasema. Jamani, nimalizie kwa kusema hivi, mimi ni muumini wa muungano pekee, mwingine wote nitakuwa na mashaka nao tena sana, na sitoacha kusema ni muumini wa muungano itotimiza misingi hii mitatu. Maelezo na ufafanuzi umetolewa. Muungano ulio wa heshima baina pande mbili hizi. Alisema Mheshimiwa Abubakar hapa, watu wanajiamulia tu, ili leo lipo kesho halipo, tia toa, na sisi tunashikilia tu. Lakini kama mlivyosema wenyewe, wanadamu sasa washaamka, hawadanganyiki tena. Muungano wa heshima, muungano ulio sawa baina pande hizi mbili. Mimi kwangu mimi itakuwa faraja sana nikiona ndugu zangu wa Tanganyika wananeemeka na wanasonga mbele, kwa sababu tuna asili za huko huko, ndugu zetu wapo huko huko, wamewekeza huko huko, Wanaishi huko huko na sisi tunanufaika na wao kuwepo kule. Mie mmoja sikatai, lakini haimaanishi ufute msingi wa mapinduzi yangu hata siku moja, wala ufute msingi wa taifa langu hata siku moja. Na tunaweza kuwa na muungano uliokuwa hivyo bila kugombana wala kulumbana wala kutukanana. Watu wazima kudhamiria kukaa kitako seriously, wakazungumza yale ambayo yanapaswa kuzungumzwa. Lakini sasa waungwana, mkikubali nyie mnachochewa na mnakubali mwenye kutukana sana ndio anakuwa bora kwenu. Sote tumetoka huko jamani, sote tumetoka huko. Mimi nishamtukana sana Jussa huyu, na yeye kishamtukana sana Habibi huyu, lakini tuliamua jamani, sisi tunaendelea kufa njaa hapa, dunia inasonga mbele, hatuna majibu ya wale ambao wametupa imani ya kutuchagua. Tunawadanganya tu na kutoa makaratasi mengi na falsafa nyingi na kamba nyingi na muungano uliokuwa wa haki. Misingi mitatu. Najua nimesema sana, lakini bado nafsi inanilazimisha kurejea moja. Hatuna haja ya malumbano. Tuliokuwekwa hapa tuwe mfano wa kuwaheshimu wale wenye mawazo tofauti na sisi. Na ndio maana nikasema mimi nitawaenzi wenzangu, kwa sababu mimi sikuona kwamba hili lila ugomvi wala hasama. Wapo ukiwapitia wanakununia, hawataki kusema, lakini wengi zaidi tumekuwa karibu zaidi. Tuwe mfano, tuwakatae wanasiasa ambao wanataka kutuletea nakama ndani ya nchi yetu sana. Edi aliposema delete, futa, anakukumbusheni tu kwamba wakati wa maamuzi utafika, na wakati wa maamuzi utapofika, fikiri vizuri. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Asante.